Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu.
Basi narudia wote kwa furaha na shangwe, tutajibu pamoja. Makambi mtaa wa Kinondoni 2022. Bado kuna watu wanashangaa kidogo. Sasa tunyanyuke nao pamoja. Makambi mtaa wa Kinondoni 2022. Mungu awabariki sana. Binafsi ni washukuru wote ambao tumekuwepo asubuhi hii, wote ambao wamewahi asubuhi na ambao wanazidi kufika hapa. Lakini ni washukuru pia waimbaji wote wa kwaya zote. Mungu awabariki sana. Nimebarikiwa na nyimbo zenu na hata mimi nimesogezwa karibu na Kristo kupitia nyimbo hizo. Jamani, haleluya. Kuna wimbo mmoja umeimbwa na kwaya ya Mwananyamala, zote zimenibariki, lakini huu kidogo umegusa ujumbe wa leo. Yaani kana kwamba wamehubiri kila kitu hawa. Wanasema mwanangu mwenye dhambi, wenye dhambi wakikushawishi usikubali, na wameimba mara mbili. Anasema tena unene na kutafakari Torati mchana na usiku. Jamani, Mungu abariki sana. Niwakaribishe kwenye somo la asubuhi hii. Ninamuomba Mungu sana liwe ni somo ambalo litatuweka karibu na yeye. Ninafahamu tumetoka mbali, tumetoka nyumbani, na malengo ya makambi ni kutubadilisha, kutuweka karibu na Bwana, maana tupo safarini bado. Basi karibu tuombe. Baba yetu, rafiki yetu Yesu mwema, tunatamani kusikia sauti yako. Wewe mwenyewe unafahamu asili zetu za ndani, kila mmoja aliyeko hapa. Na wewe peke yako ndiwe unaweza kutuponya kila mmoja kwa stahiki yake. Tafadhali neno hili likamguse kila mmoja kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Natamani leo tuzungumze kwa sababu ni kipindi cha mafundisho, kwa hiyo ni kipindi cha mwalimu. Jamani, haleluya. Natamani tuangalie kitu kinaitwa asili ya mwanadamu na neno la Mungu. Tumekuwa tunasikia neno la Mungu, tunafahamu ni Biblia. Ni Biblia. Lakini nini maana ya hii Biblia kwetu haswa? Nini maana ya Biblia? Maana ya neno la Mungu. Biblia hii ni sehemu ndogo ya neno la Mungu. Jamani, haleluya. Yaani hii ina vitu vichache sana kati ya vingi ambavyo Mungu anatamani kuzungumza na wanadamu. Na kwa hiyo natamani tuangalie asili ya mwanadamu na neno la Mungu. Niwarudishe nyuma kidogo kwa kumbukumbu, nikaribishe watu watatu. Niombe watu watatu waje hapa mbele. Watu watatu, wanadamu watatu waje hapa mbele. Nina imani wote hapa ni watu. Jamani, haleluya. Karibu, asante. Asante, mwingine anakuja. Mmoja. Watasimama hapa karibu, asante. Karibu tu hapa mbele. Tunataka tujifunze asili ya mwanadamu na neno la Mungu. Tukilifahamu hili, hatutapata shida ya kusoma neno la Mungu. Sasa naomba niende kwa mfano. Mimi kidogo ni mwalimu na natamani kufundisha sana. Na imani kwa walimu wanafahamu kitu kinaitwa competence based curriculum. Ni curriculum ambayo Watanzania wanasema anza kufundisha kitu ambacho mtoto anakifahamu kwanza. Ninaomba niwachukulie hawa rafiki kwa majina yao kwa leo ambayo hamtawaita baada ya hapa. Jamani, haleluya. Niwarudishe kama sehemu ya kumbukumbu tu. Wakati Mungu anamuumba muumbaji, anamuumba mwanadamu, kumradhi, alimuumba akiwa mkamilifu, Mkamilifu. Sasa nini maana ya ukamilifu wa mwanadamu? Ninachukua mfano, ni mfano tu, kielelezo. Huyu nitamuita nitampa kielelezo cha Mungu. Huyu nitamuita mwanadamu. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, siku zote alikuwa ameshikamana naye. Ameshikamana naye. Na kwa sababu alishikamana naye, kila kilichokuwa ndani ya huyu kilitiririka taratibu kikaingia ndani ya huyu. Na wakati kinaingia ndani ya huyu, huyu alichokuwa akikitoa nje, alichokuwa akikihisi ni kile tu ambacho kimetoka huku. Kwa huku nimewakumbusha kwamba ni kielelezo cha Mungu. Ulitoka upendo, alikuwa na upendo halisi. Jamani, haleluya. Ilitoka shibe, hakuwa na njaa. Ulitoka uzima, hakuwa na ugonjwa. Kwa hiyo huyu mwanadamu asili yake alikuwa ameungana na huyu, tungesema au niseme kwa kauli ya Mungu ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anasema alipomaliza akasema kila kitu ni nini? Ni chema. Maana ya chema, maana yake ni kwamba asili yake imerandana na ya kwake. Yaani kinachotoka huku ni kitakatifu. Nimewambia mwanzo hili tusiwaite majina haya baada ya hapa. Lakini alikuja mkosaji ambaye ni Ibilisi. Sasa nimwache kidogo hapa, nirudi huko. Huyu kila alichokuwa anakiwaza kwa kweli kilitokana na Baba. Kila kitu, hata upendo wa ndani ulitokana na Baba. Hata wewe hapo ulipokaa, baadaye tutaona upendo wako kwa Mungu kwa nini unabadilika. Wakati fulani unaweza ukakosa kabisa hamasa ya Mungu ndani yako, ukakosa kabisa. Kwa hiyo huyu yeye kila kitu, na ndio maana kati ya ndoa ya kwanza kufurahiwa, mwanamke wa kwanza kuona utamu wa ndoa ni Hawa. Baada ya hapo wote ambao tunafuata ni kwa neema ya Yesu. Jamani, haleluya. Yeye alipata penzi tamu kutoka kwa Adamu, maana penzi hilo lilitoka kwa Mungu jumla. Sasa baada ya dhambi, kabla ya dhambi, sasa ninamleta huyu mkosaji. Tembea hivi mkosaji, usiwe tu na hofu. Yeye akaja akamnong'oneza, akasema naye, lengo lao huyu ni kubadili asili ya huyu. Akibadili asili yake ndipo atapotea mbali na Mungu. Kama mwanadamu asingebadilishwa asili yake, asingepotea. Sasa huyu anatamani kumnong'oneza. Shetani akamnong'oneza mwanadamu, akaongea naye juu ya kumwacha Mungu, akampandikizia tabia ya kutamani kuwa zaidi ya Mungu, kumtazama Mungu tofauti. Na kwa sababu hiyo huyu naye akasikia. Aliposikia, Mungu hapatani na mabwana wawili. Mungu anatamani awe Bwana peke yake kwako. Kwa sababu hiyo akamwacha. Alipomwacha tu, asili yake ikabadilika. Nini kilichobadilika? Kilichobadilika sio mwili. Kilichobadilika kwanza ni uelewa. Uelewa ulipobadilika, ukawa mbali na Mungu, na kwa hiyo akaanza kujitegemea kimawazo, akakosa muungamaniko halisi na Mungu, na kwa sababu hiyo akajiungamanisha na mwovu. Ndiyo maana Mungu anasema wazi, wana wa kuasi ni wana wa nani? Wa Ibilisi. Ni wana, ni watoto. Kwa hiyo huyu akaanza kuwaza kama anavyowaza huyu, akaanza kutenda kama anavyotenda huyu. Na unajua matendo ya huyu, nimesema ni kwa leo tu kwa huyu. Matendo ya huyu hakuna jema hata ngapi?
Moja. Na wakati mwingine huwa najichallenge mwenyewe. Usimshangae mwanadamu anayekutendea ubaya ukamchukia, hujamjua Mungu, sio yeye. Leo amekutukana, kuna siku amekupongeza, amekupa zawadi. Kwa hiyo huyu yote aliyoweza kufanya yakatoka hapa. Kwa maana yake huyu akabadilika mawazo, akabadilika mtazamo, akabadilika mpaka hisia, kila kitu akabadilika. Na kwa sababu alibadilika, hakukuwa na jema ndani yake tena. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya neema ya Mungu, sikiliza, neema ya Mungu inapokuja, Mungu anamhitaji tena huyo. Anapomhitaji safari hii, ana mambo ya kuyafanya kwake kama ya mwanzo. Sikiliza, mwanzo Mungu alimtembelea akaongea naye, lakini sasa hawezi tena kwa sababu ni mdhambi. Uelewa wa huyu alipotoka bustanini ukapotea taratibu, ukapotea mpaka vizazi vyote vikapita. Leo tupo hapa, uelewa wetu juu ya Mungu ni mdogo sana. Uelewa wa utendaji wa Mungu kwenye maisha yetu ni mdogo mno. Uelewa wa upendo wa Mungu katika maisha yetu ni mdogo sana. Sasa Mungu anaporudi sasa hivi hawezi kumchukua jumla. Hawezi kumchukua jumla. Anapaswa kumbadilisha huyu. Huyu ndiye awe na uelewa tena wa huyu ni nani. Mungu hakumwambia Adamu mimi ni nani. Adamu alikuwa anamfahamu. Leo Mungu ana kazi ya kutuambia yeye ni nani. Kwa hiyo anarudi kumfundisha huyu. Sasa sikia maajabu haya. Anapokuja kumwambia huyu kuhusu yeye, anatumia neno lake. Jamani, haleluya. Neno lake linafanya kitu gani? Neno la Mungu linaingia ndani ya huyu mtu, linaenda kutakasa mawazo yake, linakwenda kubadilisha mtazamo wake kwamba Mungu ni wa upendo, Mungu anathamini, Mungu anajali. Akielewa huyu, ndipo atapiga hatua. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo nini? Ndilo kweli. Sasa kweli hii inatakasa vipi? Neno la Mungu linatakasa vipi? Ukisoma vizuri, anaposema uwatakase, kutakasa ambako kumetumika hapo sio kuosha kama kuosha kitu. Hapana, ni kubadilisha. Neno ambalo limetumika hapo la wenzetu Wagiriki inaitwa agiason. Agiason ni neno ambalo linalandana na neno linalosema sanctify. Na sanctify ambayo inarudi kwenye agiason, maana yake linabadilisha jumla ndani, mtazamo wako, hisia zako, kila kitu kwako juu ya Mungu linabadilisha neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo uelewa huo, huyu hawezi kupiga hatua. Na ngoja nikutie moyo, huenda hujafikia kiwango fulani cha maombi, hujafikia kiwango fulani cha kusoma neno la Mungu, ni kwa sababu bado upo kwenye hatua. Jipe moyo jamani, haleluya. Jipe moyo. Bwana atakufundisha taratibu mpaka utamsogelea. Nampenda Mungu, kamwe hatamwacha mwanadamu yeyote apotee pasipo kujifunua kikamilifu kwake. Sasa huyu anapokuwa amemwelewa, ndipo anapopiga hatua. Neno la Mungu linafanya kitu gani humu ndani? Linapokuja neno la Mungu, ukisoma kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 15, 16, 17, utakutana na habari hii. Yesu anaongea na umati wa watu pamoja na Mafarisayo. Anazungumza Juu ya habari ya kimtokacho mtu hakimtii nini? Unajisi. Lakini kile hapana, anasema kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, lakini kile kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Sasa kitu gani ambacho kinamtoka mtu? Mimi huyu akimpiga kofi huyu kwa sababu ya hasira, huyu ataona hasira ya huyu mtu na yeye huenda akamchapa kibao. Hiki sio kwamba kitamtia unajisi, hakina sehemu, ni maamuzi ya huyu kwamba nikasirike au nisikasirike. Jamani, haleluya! Nikutie moyo na wewe, hauna haja ya kukasirishwa. Ndiyo, kasirika, lakini usiruhusu sana. Jamani, haleluya! Sasa kimtokacho mtu, maana yake ni kwamba kile ambacho kipo ndani, asili yake, chanzo. Ukiona mtu anakutukana ni kwa sababu huku kuna matusi. Ukiona mtu anakuja kanisani ni kwa sababu huku ndani ameamua. Jamani, haleluya. Ukiona mtu anaimba imetoka huku. Ndio maana tunatia moyo, kuna wakati mwingine kuimba hapa hakujatoka huku kwako. Nikutie moyo, hakikisha kumetoka huku ndipo uje hapa. Kuna wakati tunahubiri, hakikisha kabla hujahubiri imetoka huku ndani ndipo uje kuhubiri hapa. Mungu anatazama sana kushughulika na vyanzo vya ndani ya mwanadamu. Chanzo chako umemkabidhi nani? Kwa neno la Mungu linapoingia wakati wote inatenda kutengeneza mahala ambapo kuna vyanzo vya vitu vingi. Ukitaka furaha kwenye familia yako, tambua inatoka kwenye chanzo cha mumeo. Tambua inatoka kwenye chanzo cha mkeo. Tambua inatoka kwenye chanzo cha mtoto wako. Ukitaka furaha kazini, tambua inatoka kwenye chanzo cha bosi wako. Inatoka kwenye chanzo chako mwenyewe. Vyanzo vyetu viliharibiwa na ujio wa dhambi duniani. Na vyanzo hivyo vinatengenezwa kuwa bora na neno la Mungu aliye hai. Niwatie moyo watu wote. Sehemu ya makambi haya yanatamani kutuweka pamoja ili zile asili zetu, vyanzo vyetu kimsingi vina dhambi. Lakini tunapokutana hapa, Yesu kwa neema yake anauweka uelewa. Anapoweka uelewa ndani yetu, vyanzo hivyo kwa neema ya Bwana vinafanyika kuwa vyema. Jamani, haleluya. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo Yesu akaongea na Mafarisayo na mkutano mzima, akawaambia kimtokacho mtu ndicho ambacho kinamtia unajisi. Mungu anashughulika na vyanzo vinavyotoa matunda kwa watu wake. Leo nilikuwa nakuja na rafiki yangu barabarani, tukaona kidogo gari jingine linapita mbele yetu alafu linapaki hapo na ni barabarani. Nikamwambia rafiki yangu, ni chanzo, yani ndani kuna kitu gani? Ndani kuna kitu gani? Mara nyingi watu hutamani kusoma Biblia kwa kuifunua na kusoma hadithi na kumaliza. Hapana. Kabla hujachukua kitabu cha Biblia, tafakari kwanza, leo natamani kubadilisha asili mojawapo ya maisha yangu. Jamani, haleluya. Sema moyoni mwako, ninatamani kwa siku ya leo kitu kimojawapo, kabla sijafunika Biblia hii nipige hatua, ndipo ufunue Biblia yako. Usifungue Biblia yako kwa sababu imeandikwa kwamba ni utaratibu wa Sabato wa kusoma kesha, wa utaratibu wa Sabato kusoma Biblia kwa mpango. Hapana. Unapofungua kwanza, sema moyoni mwako, ninatamani kwa upekee siku ya leo, ikiwa yako mawili, likiwa liko moja, nisibaki hivi. Jamani, haleluya.
Siku zote Adamu alilifahamu hilo tangu alipopoteza amana ya kukaa mbele za Mungu. Hata yeye hakuweza kurudisha asili hiyo, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana, neema ya Yesu mwenyewe, akatupatia wasaa wa kuishi, tubadilishwe tena, tumwelewe Mungu aliye hai. Kitabu cha Kolosai sura ya 3 na mstari wa 16 nasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Linapokaa ndani linabadilisha zile chembe chembe za hasira, zile chembe chembe za wivu, zile chembe chembe za ugomvi, chembe chembe za manunguniko, chembe chembe za kukata tamaa, wakati mwingine chembe chembe za hata za kumchallenge mwenzi wako. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 17, 15, anasema kimtokacho mtu ndicho kinachomtia unajisi. Anaposema kinamtia unajisi, hilo neno unajisi, unajisi lina maana gani? Neno unajisi wenzetu walikuwa wanalitaja mara nyingi wakati mara nyingi kule walikuwa na kilimo kwa wenzetu, na walipopata mazao, yale mazao yakakaa kwa muda mrefu sana, na baadaye mazao hayo yakaisha, wakati wake wa matumizi yakaoza. Wanasema hayo mazao yamekuwa koinonta. Koinonta, hilo neno la Kigiriki ambalo linamaanisha hichi kitu ni najisi. Maana yake kimebadilika kutoka kwenye asili yake ya ubora. Kwa hiyo wanadamu wote baada ya dhambi, wote tukawa katika hali ya unajisi. Wote. Neno la Mungu linapokuja lenyewe linakuja kufanya kitu ambacho kinaitwa utakaso. Likiingia ndani linatutakasa. Sasa linatakasa namna gani? Lenyewe halifiki likasafisha, halina mikono, hapana. Unakuwa ni uelewa wako mpya. Unapobadilishwa uelewa wako juu ya Mungu, ukajua namna ya kuenenda na wanadamu wenzako, ukajua uishi namna gani, hilo badiliko hilo ndiyo utakaso. Ulikuwa mgomvi, neno la Mungu litakupa nguvu ya kushinda ugomvi. Ulikuwa mlevi, neno la Mungu litakupatia nguvu ya kuona ulevi ni mbaya. Ulikuwa ni mzinzi, neno la Mungu litakupatia nguvu ya kuona uzinzi ni mbaya na kuchukia. Bado sio hivyo, huenda ulikuwa umejaribiwa katika sehemu ya usengenyaji. Neno la Mungu likiingia ndani yako litabadilisha ile hali yako, litakwambia huyu unayemsengenya ni mwana wa Mungu. Laiti kama ungekuwa unasema hivi wewe ungejisikiaje? Neno la Mungu litaongea maneno hayo ndani yako, litakusihi, litakubembeleza. Wakati unalisoma asubuhi, unalisoma mchana, unalisoma jioni, mpaka wakati wake utabadilishwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwatie moyo, isionekane sehemu ya kutiwa nguvu kusoma neno la Mungu kwamba ni kutimiza mpango wa kanisa. Hapana. Kwamba ni kutimiza jumuiya yetu kama Waadventista wa Sabato. Hapana. Kama ni sehemu ya kutimiza hitaji la Mkristo. Hapana. Liwe hitaji lako binafsi la maisha. Liwe hitaji lako binafsi kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Niseme hili. Kuna watu wanaishi kwenye wakati mgumu kwa sababu mwanzo walikuwa wanasoma neno la Mungu, leo hii wameacha. Na niseme, ukiona sehemu yoyote kuna mgogoro, hapo kuna upungufu wa uelewa juu ya neno la Mungu. Popote pale, ikiwa ni kwenye vikao vyetu, ikiwa ni kwenye familia zetu, ukiona kuna sehemu mmoja wetu, mmoja wako anabeba mkono wake, ikiwa ni mume anabeba mkono kwa mume wake, kuna upungufu wa neno la Mungu akilini mwake. Ikiwa ni mama anaodiriki kusimama mbele ya mume wake akafunga kitenge chake namna hii, kuna upungufu juu ya uelewa wa neno la Mungu. Ukielewa neno la Mungu, utakumbuka neno la Mungu linasema mwanamke amtii nani?
Uelewa wa neno la Mungu unatakasa vyanzo vya maamuzi yetu. Uelewa wa neno la Mungu unatakasa vyanzo vya yale ambayo tunayatoa nje. Ndio maana Yesu akasema, kinachomtoka mtu huko ndicho kinamtiaga unajisi huyo. Ndicho kinamtia unajisi mtu huyo. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, wazazi tuna jukumu la kuelekeza watoto wetu na kuwarithisha kusoma neno la Mungu kama sehemu ya kubadilisha tabia zao. Akina baba ambao sisi ni makuhani wa familia, tuna jukumu la kuelekeza familia zetu kuliona neno la Mungu sio kama sehemu ya kutimiza hitaji la Ukristo, bali ni kutimiza hitaji la familia la kubadilishwa kufaa kwa ajili ya mbingu. Huo ndio ushindi wetu wa pekee. Wakati Yesu amefatwa na mjaribu pale jangwani, yeye mjaribu alitamani kuona ndani ya Yesu kuna chembe chembe gani. Alimwona kwamba ni mwanadamu, akadhani hata ndani yake chembe chembe hizo ndizo zipo. Lakini Yesu anathibitisha ushindi wa yote yaliyoko nje, ambayo hayo huenda yasitutie unajisi. Anathibitisha ushindi huo kwa kutoa neno la Mungu. Anapoambiwa badilisha mkate, mawe haya yawe mkate, anawaambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa neno la nani? La Mungu. Neno la Mungu ndilo lililotoka ndani likashinda majaribu yote matatu ya Yesu. Wakati fulani kuna mambo unashindwa kwa sababu kuna uelewa hujaupata juu ya Mungu. Jamani, haleluya. Ni wasihi hili, pata muda wa kujaza akiba yako kwa ajili yako mwenyewe na familia nzima. Ninatambua hili, kama kanisa linatamani kuwa na mshiriki bora kwa kweli, jamani, haleluya. Kama familia inatamani, kama ni mama, baba anatamani mama awe mzuri, akiingia mama afurahi, apokelewe kwa bashasha. Kama ni mama mwenyewe anatamani anapomkuta baba amkute ana bashasha na yeye ana furaha, aone vitu vipya, vitu vipya, aone utamu wa ndoa. Kama ni mtoto aone wazazi wakiwa katika namna kumfurahisha mtoto. Lakini hayo yote hayawezi kupatikana mpaka vyanzo vyetu vitengenezwe kwanza. Na hakuna namna kutengeneza vyanzo vyetu ni kupitia kusoma neno la Mungu, kubadilisha uelewa wetu juu ya maisha haya. Binafsi ni washukuru sana na niwapatie wito huo wa pekee, nikiwa na imani ya kwamba tutakuwa sehemu ya kubadilishwa juu ya uelewa wetu kwa Mungu. Baba yetu anapokuja, ninalikiri hili. Nilishamwambia Mungu kwanza, ninaposimama mahali popote kusema na mtoto wako yeyote, kwanza ninamuomba sana huyo, kwa neema ya Baba nikutane naye mbinguni. Jamani, haleluya. Na niseme hivi, wenzetu waliopita wote walijenga misingi yao katika kubadilisha vyanzo vyao. Yuko mtu kama Enoka, tunafahamu habari zake. Wakati anatembea aliogopa hata kukanyaga sisimizi, kwa sababu ndani yake anajua kuna neno la usiue. Asante sana. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu, Mungu atusaidie kama kanisa ya kwamba tuwe sehemu ya kubadilishwa katika siri zetu za ndani kupitia neno la Mungu. Mungu atubariki sana. Niwatakie ibada njema, niwakaribishe tusimame tupate ombi la pamoja. Baba yetu na rafiki yetu Yesu mwema, asante kwa sababu baada ya dhambi haukukubali kutuacha tupotee jumla. Wewe ulitufuata pamoja na umbali wetu mkubwa mkubwa, kwako wewe ulikuwa si kitu. Pamoja na chuki zetu kwako, wewe kwako haikuwa kitu. Ulitazama asili yako ambayo ni upendo. Umetufuata, lakini umetufuata kupitia neno lako. Tunakusihi kama kanisa ambao wako hapa na ambao wako mbali wakifuatilia katika mitandao ya kijamii, tafadhali Yesu, Tupatie hamu ya kusikia sauti yako kupitia neno lako, ili kupitia neno lako tuandaliwe kuwa na uelewa sambamba na ule ambao unatamani tuwe nao kufaa kuishi mbinguni. Bariki familia zote zinapofanya maamuzi ya kusoma neno lako. Bariki vijana, bariki wazee, bariki kila mmoja, bariki kanisa kwa ujumla. Wote tubadilishwe kupitia neno lako. Hilo ndilo ombi letu kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.